Do you know how this madam here alikuwa anajisifu?
Wewe unajisikiliza wewe?
Wewe
Unajisikiliza?
Atajisifu, atajisifu.
Unajisikiliza Jimmy? Ni mipango yote ilikuwa ya mama yako.
Wacha niongee na mtoto wangu, wacha niongee na mtoto wangu, wacha niongee na mtoto wangu, wacha niongee na mtoto wangu.
Mipango yote ilikuwa ya mama yako. Mimi ndakupiga pia wewe.
Ah, wewe wacha niongee na upige mtoto wa nani?
Madesi.
Usiwahi nichezea.
Upige mtoto wa nani?
Mweleze mtoto wako ulinituma. Si mweleze mtoto wako kwamba ulinituma.
Na si vita.
then who the fuck is my father? Ni nini mnanizungusha?
Hiyo si muhimu sahi.
So Patrick ni baba ya nani?
Hiyo si Patrick ni baba ya Angel.
Mm.
Nikasema sitaki mtoto kijana kwa sababu mtoto kijana lazima nimtafutie shamba.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Mtoto msichana atakuwa aolewe.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Majukumu yangu ni kumlea akue, akifika umri aolewe.
Mm.
Kijana lazima nimtafutie shamba, nimsaidie aoe.
Mm.
Unaona? Na wakati huo sikuwa najiweza na sikujua kama nitakuja kufanikiwa.
Mm. Mm.
So usinikasirikie.
Sema uko unataka mtoto kijana.
Mimi nikaona mali kwa sababu ya hiyo masababu nimekupatia.
Hello guys, maswala kama Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya. Kwa unajua mimi nimetafuta Jimmy manze juu mama yake alisema anataka kumuona leo. Juu hata sasa nashindwa mbona mama yake wako anamtafuta hiyo time nyingine, sasa ndio amesema anaanza kumtafuta, unaona? Yeah. Na kuna mama mwingine pia daktari alikuwa ametuambia kidogo. So akasema usiku wote watapatikana nini na nini. So atakuja tuambie mambo ingine venye iko. So kwaje bro kwanza?
Niko poa bro.
Uko poa?
I'm good, I'm good.
Mhm.
I'm trying to be good actually.
Mm. Ah.
For now I'm trying to be good.
Ah.
But nimesikia tena unasema sijui mama yangu amejaribu kunitafuta. So I thought, but then me, for now I don't have mtu wa kuita mama.
Mm.
After all those things zenye zimefanyika, I just need daktari ndo anisaidie.
Mm. Mm. Daktari atakusaidia. Ndio maana ile siku alisema kidogo, akasema watu wote wamehusika watakuja, so atakuja tu atakuwekea mambo wazi.
Nashangaa mbona yuko hapa because that's the only person mwenye anaweza nisaidia, because ukiniambia mama yangu huyu,
Mm. So mimi nimekuita hapa leo saa hizi, kwanza kuna kitu nataka ujue, sawa? Kuna mambo inaendelea nataka ujue. Kwanza unajua huyu umemwona huyu mahali?
zizi sijaimuona, I don't, simjui.
Hujamuona kabisa.
Wewe ndio unaweza niambia kama unamjua, mi simjui.
Aya, sasa mimi sitakwambia mimi mwenyewe, nataka yeye mwenyewe akwambie. Acha kuongelesha.
Nani huyu?
Acha kuongelesha yeye mwenyewe bro.
Jimmy.
Okay, sawa.
Si unaitwa Jimmy?
Yeah, anaitwa Jimmy. Mbona unanijuaje? How do you know me?
Mimi ni mamako. Mamako aliyekuzaa.
Mm.
Huyu ni dadangu, ni anti yako.
Mm.
So nilipokuzaa ukaenda kuishi na anti yako kidogo.
Mm. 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 Mhm.
From there akakupeleka children's home.
Mhm.
Si wache niongee.
Salome, Salome hapo.
Si wache niongee. Wacha niongee, wacha niongee, wacha nimalize kumwambia.
Salome hapana. Salome hapana.
Hukumpeleka children's home.
Bro, hizi ni games gani?
Ni nani alinituma nipeleke mtoto wake children home?
Okay. Swali ni ulimpeleka hukumpeleka?
Mm.
Swali ni wewe ulienda kutafuta tupeleke Jimmy ama ni mimi nilimpeleka?
Nilitafuta nikakwambia nani alimpeleka?
Yes, mwambie hivyo. Hapo.
Hey bro, is this a setup?
Point collect. Mweleze vile ulitafuta.
I'm not understanding. I'm not understanding anything here.
Vile nimekuambia,
Acha kuelezea.
Ngoja.
vile nimekuambia.
Just give me time, madam. Sikujui. I only know this person and I know this person who is so called anajiita mamangu, of which
Yes.
Anajiita mamako kwa sababu ni anti yako.
ni sawa, ni sawa. I don't know you. Sikujui. And I'm really surprised. Is this a game, bro? Ini.
Sasa kuna kitu yenye amesema yenyewe na pia ina make sense, huyu anaweza kuwa mama yako. Nataka sasa huyu akwambie story venye ilikuwa. Mpaka huyu amesema huyu ndio mama yako.
That's why I'm asking you. That's why I'm asking you. Is this thing a setup? Because the way these people are, huyu, kwanza huyu.
Mm.
Jimmy, sikiliza. Huyu ndiye mama yako aliyekuzaa, lakini mimi nataka peleke story straight kwako vile ilikuwa.
What the fuck? What the fuck are you telling? What the fuck are you telling? Unaniambia nini wewe?
Ni mama yako mzazi, ni dada yangu.
What are you
Unaweza kusikiza?
Huyu ni dada yangu Salome mkubwa.
Unaweza kunyamaza nikueleze?
Acha kuelezea venye story ilikuwa mpaka
Wa bro, hizi ni nini sasa manze? Mbona
Unaweza kunyamaza nikueleze?
mnataka tu kuniua tu mentally?
hata Patrick si babako. So endelea, utasikia tu. Daktari atakuja kwa tuseme kila kitu, endelea. Mueleze.
Patrick si baba yako.
Mhm.
Mimi ni mamako mzazi aliyekuzaa.
Mhm.
Nilipokuzaa ukiwa mdogo, huyu anti yako hapa alikuwa ameolewa na Patrick.
Mm. Mm. Mhm.
Achangu tena.
Ni dadangu, si ni anti yako?
Tulia tu. Tulia tu akuelezee.
Ni mama yako mdogo.
Endelea.
Mamako mdogo, shangazi yako, dada yangu huyu hapa.
Mm. Mhm.
Sasa nilipokuzaa huyu mamako mdogo, anti yako dadangu alikuwa ameolewa na Patrick.
Mm. Mhm.
So alipokuwa ameolewa na Patrick, akasema hata walikuwa wanachumbiana hiyo wakati. Ndio Patrick asimuache, akaniambia nikupatie wewe Aende amwambie ako na mtoto wake, amuonyeshe wewe ni mtoto wake mwenye amezaa yeye, mwenye amezaa na yeye.
Mm. Mm. Mwenye sasa amezaa ama? Mm. Mm. Mhm.
Alikuwa ameambia Patrick ako na mimba na amezaa mtoto wake, akaniambia nisaidie na huyu mtoto wako tumuonyeshe ndio afanye nini, amlee.
Mm. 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 Mm.
Si nikakubali.
Mm.
Nikakubali, nikakupea, nikampatia shangazi yako wewe.
Mm.
Akaenda akamwonyesha huyu Patrick.
Mm.
Kumwonyesha Patrick, Patrick na yeye hakuwa na hizo pesa za kumpatia ati akulee.
Mm. Mm.
So instead Patrick akamwambia ngoja, Patrick akamwambia tufanye nini, waende mashambani wakakae huko, wakae na yeye, amuoe, walee huyu mtoto
Mm.
Wewe ukanikataza.
wangu. Mimi nikamwambia
Why are you talking as if you're not even my mother at first place?
mimi ni mama yako, si ndio nakwambia?
Sasa, so you took me, you ukampea anipeleke children's house ama home.
Unataka niruke ruke ndio ujue mimi ni mamako? Hatujafika hapo. Nilimpatia anti yako amwonyeshe yule mume wake wako na mtoto ndio amfanye nini, akubali kumlea, kumpatia pesa.
So ulisikia poa ukifanya kitu kama hiyo?
Lakini kwani nimekutupa? Si nimepatia anti yako na hapo anaenda kukutesa?
Sasa huwezi nilea.
No, nimempatia anti yako.
Do you know how this madam here? I don't know. Do you know how this madam here alikuwa anajisifu akisema pale amenitoa? Do you know how alikuwa anasema like yeye haezi nilea just because alikuwa anataka tu kuniweka children's home hivyo? Do you know how this madam here alikuwa anajisifu?
Wewe unajisikiliza wewe?
Wewe
Unajisikiliza?
Atajisifu, atajisifu.
Unajisikiliza Jimmy? Ni mipango yote ilikuwa ya mama yako.
Wacha niongee na mtoto wangu, wacha niongee na mtoto wangu. Wacha niongee na mtoto wangu.
ni sawa.
Mipango yote ilikuwa ya mama yako.
Wacha niongee na mtoto wangu.
Mimi ndakupiga pia wewe.
Ah, wewe wacha niongee na upige mtoto wa nani?
Madesi.
Usiwahi nichezea.
Upige mtoto wa nani?
Mweleze mtoto wako ulinituma. Si mweleze mtoto wako kwamba ulinituma.
Na si utulie, naendelea kuongea na yeye.
Can you just, you two of you just shut up, man.
Wasana nilaumu nini hapa kijiji?
Just shut
Madesi
Unajihurumia nini?
up.
Si ukufe.
utulie.
Nyamaza
Just shut up.
Kufa. Mama yako ndo alinituma nikupeleke children home.
niongee na yeye.
Just shut up.
Nilikuwa nakuelezea, nilikuwa
Usinisumbue.
Just ni sawa, ngoja.
nakuelezea.
Mbona unichukue? Huwezi nilea.
Mm.
Mbona umpee?
Mm.
Kwanza afadhali venye nilikupeleka children home.
Mbona tu unitupe kwake?
Mm.
Do you know Kenya amenifanyia?
Wewe sikia kwanza, wewe
Nimekufanyia nini?
Ngoja, ngoja,
sikia kwanza.
Nimekufanyia nini?
ngoja tu kwanza nikujibu.
Bro, wacha tu kwanza akupea story yote. Endelea.
Wacha nikwambie, hapana, wacha ni
Ni bro, unadhani story gani atanipea?
Ngoja tu amalize, ngoja tu endelee.
wewe nyamaza nikupatie.
Unajua kenye imenihappen?
Sawa, pole.
Ni sawa, unaniambia pole, ameniweka nikalala na sister yangu, sijui ni sister yangu ama nini, sijui kama hata ni sister yangu tena.
Mgani?
Do you know Kenya amenifanyia huyu mama? Do you know Kenya amenifanyia?
Amefanya nini? Amefanya nini?
Si alimweka Rita si ni mtoto wa huyu? Rita si mtoto wake.
Sasa wewe
Eh.
unasema dadangu alikwambia yeye ni mama yako, si ndio?
That's how I knew.
Si mtoto wa dadangu ni mtoto wangu.
We after kuniambia nimelala na Rita, akiniambia nimelala na Rita, ati after kulala na Rita, I was dating Rita by the way.
Mm.
I never knew Rita was my, akiniambia ati
Wewe ulitoana wapi na Rita? Ulitoana wapi na Rita?
si just let me explain. I was dating Rita. Then anakuja kuniambia Rita is my sister. Biological sister. Then again this story happens
So naumwa.
Mm.
like ananiambia tena Rita anadate na babangu, ati babangu Patrick mzazi.
Mm. Mm.
Sasa wacha nikwambie.
Do you know ni kama do you
So sikiliza pia wewe.
Let me clear.
know Kenya huyu mama amenifanyia? Do you
Unajifanya nini? So
Let me
know Kenya huyu mama
faint, so
clear.
amenifanyia?
faint.
Let me clear. Rita is your cousin. You are my son. Rita ni mtoto wake dadangu. So Rita is your cousin.
Mm.
Patrick is not your biological father.
It doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter kama ni cousin, sister, whatever.
So mtoto wa Patrick, mtoto, hebu mwambie mtoto wa Patrick ni nani basi ile nimeeleza nani?
Cousin bado is kama sister.
Sasa na hata Patrick si Patrick si baba ya Rita.
Then who the fuck is my father? Ni nini mnanizungusha?
Hiyo si muhimu sahi.
So Patrick ni baba ya nani?
Hiyo si Patrick ni baba ya Angel.
Mm. So hiyo ndio.
Patrick ni baba ya Angel, si baba yako na si baba ya Rita. So Patrick hapa ni baba ya Angel.
Mm. Mm. Mm.
Sawa? Mimi ni mama yake. Baba yake in this case si muhimu. Unasikia? It's not important.
Mm. So unataka aje?
So nimesikia ati mtoto wangu amekuwa akipatia dadangu na msichana wake pesa.
Mm. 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 Mm.
Na wewe nani Angel akupatiagi pesa?
Umesikia wapi?
Nimesikia, si mwenyewe amesema.
Ni huyu mdaku, ni huyu mdaku ndo ameleta hizo maneno.
Unajua Kenya mama amenifanyia? Do you know Rita mwenye? Do you know Rita mwenye nimefungulia projects huku? Do you know Rita nilikuwa namtumia pesa hata kama kuna project, I was sending that
Nimesikia.
Mm.
Fucking girl pesa.
Nimesikia.
Hakuna siku yenye huyo msichana angeniomba pesa na mnyima because I love that girl. After yeye kuniambia tena ni sister yangu, unataka mimi nifeel aje? Ngoja, unataka mimi nifeel aje?
Rita ni kazini yako.
Ni sawa.
Rita ni kazini yako.
Cousin is just like a sister.
Sasa anyway.
Si ni blood, but see, this is your sister. So unaniambia huyu ni sister yako.
Imekuwa, ime happen, ime happen, ime happen.
Ime happen,
Isha happen. Uta reverse, uta reverse. Hawezi reverse.
Na reverse aje wewe mbona
Sasa what is important now here, hata wewe wache kusumbua, ni pesa zako wakurudishie. Waturudishie pesa ze?
Wakurudishia na nani?
Sio ni mtoto wangu.
Wakurudishia na nani? Wakurudishia na nani pesa?
Mimi na wewe.
Salome, unasahau huyu
Wakurudishia na nani?
Mimi na wewe.
kijana wako amelala na mtoto wangu. Anarudishiwa pesa za nini? Kwani hakuna pesa za nani? Angel?
Kwani mlikuwa mnalipisha?
Pesa gani wakurudishia na nani?
We na tulikuwa tunamdai. Tulikuwa tunamdai ama alipeana kwa hiari?
Nakuuliza swali.
Wewe usiniletee pia wewe.
Wanakuuliza swali. Hiyo pesa wanakurudishia na nani?
Umejitoa network kama huyo mtoto wako.
Mimi na wewe.
Wanakurudishia na nani?
Machizi wawili.
Pesa ni ya mtoto wangu. Pesa za mtoto wangu ndio nadai.
Wewe hizo for all those years umeni abandon. Sasa hivi unakuja kuniambia bro, sasa hizi vitu hata zina make sense kweli?
Wewe hata ni mtu mzima. Wewe ni mtu mzima. Umekuwa mtu mzima, ukajijua, ukaamka, ukajipata kwa children's home. Si mtu hata utafuta origin yake.
Yeah, mi ni mzima, sijakataa mi ni mzima.
Ulitoka wapi? Mbona hukutafuta unatoka wapi hata wewe?
Lakini hii uzima yangu inaweza fanya sahii hata nisikuone kama wewe unaniambia wewe ni mama yangu.
Mimi sikukutupa, nilikuzaa.
Unataka ni believe nini?
Ukienda children's home,
Nitajuaje kama wewe na wewe mmepanga hizi vitu hapa mkuje mnini?
ukienda children's home ulikuwa na miaka 10. Tulikulea mpaka ukafika miaka 10.
Bro, these things hizi vitu
Hata tulijaribu sana.
Haukukufa.
hazimake sense.
Ah, nilikulea, sio wote tulimlea. Pia wewe si nilimlea mtoto wako kutoka akiwa na miaka 2.
Ai, si nilikuwa namwangalia pia.
Ai, si nimemlea mtoto wako.
These two women wanaongea ni kama hii kitu wamepanga.
Ndio akafika miaka 10 nikakwambia tumpeleke huko, kwani sikuwa nahusika?
Nilikuwa na yeye, nilikuwa na yeye. Na alikuwa kwa mikono yangu tangu akiwa na miaka 2. Alikuwa kwa mikono yangu.
Hata mimi nilihusika.
Ai.
So wewe nini nakuuma?
Ah, mimi sasa hivi hakuna, niko sawa. Hakuna kitu kinaniuma. Ni huyu. Akichaa mwingine amejitokeza hapa. Ameanza kupanda panda pesa zetu, tuko na pesa zenu gani?
Ni pesa zetu. Mimi na mtoto wangu.
Gani?
So story ya kuunganisha Angel wakalala na babake, wewe ulikuwa ndani? Mlikuwa na hiyo deal?
Ah, ni huyu master planner.
Mlikuwa na sister.
Master planner ndo alikuja na hizo idea.
Sasa ona, sasa ona.
Hiyo pesa mnakula pamoja.
Eh, si tunakulaga.
So wewe ya Jimmy ndio wako wanakupea unakula, ndio maana unakasirika.
Jimmy ni mtoto wangu.
Ndio hiyo pesa yenye walikuwa wanakula.
Wanakula pesa za mtoto wangu.
Na wakuambia.
Hawaniambii. Mtoto wangu ameenda Qatar akarudi. Hawaniambii, wamenyamaza tu. Wakaenda airport wakamlaki. Hawaniambii, wamenyamaza tu.
Sasa ulikuwa unataka kula pesa yangu, ulikuwa unataka kula pesa yangu ikusaidie na nini?
Wakaanza project na yeye. Akawatumia pesa.
Eh,
Mimi sijai kula shilingi yako wewe.
Ulikuwa unataka kuikula ikusaidie na nini?
ulikunda kwa kazi gani? Kwa kazi gani?
Itanisaidia.
Itakusaidia aje kama unaniweka children's house, unaniacha hapo for nini, for all those years?
At least nilikuweka children's home, sikukuacha kwa street.
Unaniachanisha mbona? Kwani huwezi nilea?
Kwanza unajua nani alikupeleka? Huyu hapa.
Nani aliyenipatia?
Nitajua kwanza ngoja, ngoja.
Nani alikuwa master planner? Nani alikuwa master planner? Usinisumbue pia wewe, mchinga kama mamako.
Huyu ndo alikupeleka children's home.
Nani aliniambia?
Wewe mbona ulimpea alipeleke?
Nilimpea, alikuwa anaishi na wewe. Nilimpea.
Huwezi nilea, huwezi nilea.
Si aliona huko ndo bora. Tulikuwa na kazi. Sasa afadhali tukuacha.
Kazi gani? Kwani ni prostitution mnafanya hapo mnaniambia?
Tulikuwa na mabiashara, tulikuwa na
Usitake kujua pia wewe.
Biashara gani?
mabiashara za kusafiri.
Kwanza wewe kuna watoto wangapi kwanza before una
Unataka watoto ni wewe ulimpea. Ukumbuke wewe ni dada yangu pia, ukimwongelesha muongeleshe na adabu.
Hakuna watoto uko na cousins. Kwangu wewe ndo mtoto peke yake.
Nini unaniangalia? Ni dada yangu ndio.
Uko na cousins wawili.
kama mimi ni mtoto wako peke yake, ni nini na si at least ungekuwa na watoto watano basi uniache huko kwanza ndo nini?
Hiyo wakati mimi sikuwa na uwezo, hiyo sikukuwa nayo.
Unani nini uwezo gani hauna mtoto moja?
Mtu anaweza shindwa na mtoto mmoja.
Hauna uwezo unampea tena ananipeleka children's home. Mbona ungempea nilee basi?
Si ndio?
Yeye ananipeleka children's home tena ananiachanisha
Hata yeye,
Na lakini
huku.
hata yeye hakukuwa.
nilikulea miaka 8, miaka 8 nilikulea.
Ulilea nani? Hakuna kenye mimi sitaki kujua kama umelea mjalea.
Kwenda huko miaka 8 nilikulea. Ulikuwa kwa mikono yangu.
Hatukukuwa na uwezo hiyo wakati.
Bro, mimi hizi vitu zinani hazini make sense. Cause sasa kama mama wawili wananiambia hizi ni vitu mmepanga ama ni nini?
Hatukukuwa na uwezo. Hapana, wewe elewa, wewe sikia. Hapana.
Tumepanga nini? Huyu ni dada yangu. Huyu ni dada yangu na ndiye mamako aliyekuzaa.
Hiyo wakati hatungeweza kukulea. Hatuko na uwezo.
Bro bana, nataka daktari mazani nisaidie jo. Haiwezi. Siwezi amini anything hapa.
So hata Angel ajui mlimuunganisha kala anadate baba yake.
Ah, wewe naye achana mambo ya Angel ni nini na wewe?
Adeti babake anamsaidia.
Ah.
Anamsaidia.
Anadeti babake, anadeti babake, anadeti babake, anadeti babake. Wewe ndio babake.
Sasa kama Angel alienda akakutana na babake akadecide kumdate, hapo sijui.
Ama wewe ndio mshenga?
Lakini mimi najua babake anamsaidia.
Tulimconnect.
Na babake.
Sasa wewe unataka muunganishe na kijana yako au wape pesa yake sasa?
Nani?
Nani?
Hakuna kitu naunganisha.
Aniunganisha
Pali pesa alipeana zirudi tu.
Bro,
Zirudi ni pesa zako pia wewe ulinipea pesa.
Sasa hivi umeona juu ako na pesa ndio maana.
Eh?
Sasa hivi umeona juu ako na pesa ndio maana unataka kumsaidia sasa.
Ah, sasa ni mtoto wangu, ako na pesa ama hana pesa ni mtoto wangu.
Basi achana na hizo mambo za pesa.
Sina pesa ama kama niko nayo mimi ni mtoto wako. Ni sawa unasema hivyo. Ukinipeleka huko Children's Home ulikuwa unajua kani niko na pesa
Mzazi mwenye hajiwezi akapeleka mtoto Children's Home anajali mtoto wake.
Ujiwezi aje? Ni aje ujiwezi? Mtoto mmoja.
Hiyo wakati sikuwa na uwezo.
Umesema kitu cha maana.
Eh?
Uliwahi nitafuta?
Nilisema niliwacha. Sasa ningekuja huko nikutafute niseme nini? Uanze kulia nishindwe kuacha huko tena na sina uwezo.
Uliwahi nitafuta?
Hapana, na niko na sababu.
Uliwahi muuliza niko wapi kwanza yeye mwenyewe?
Hata mimi nimemuuliza, uliwahi niuliza wapi na wewe ndio ulinipatia? Nimpeleke mtoto wako.
Mamangu ni nani wewe pia kwanza?
Hukuwahi niuliza pia wewe. Ulikuwa unaniita mama.
Nakuuliza na wewe ndio
Ulirizika na mimi, ulirizika na mimi. Sasa
Najua aje na wewe umesema wewe ni mamangu umenipeleka Children's Home huko.
kuna shida gani? Si ulikuwa mtoto wa dada yangu?
Mbona huwezi niambia tu kweli?
Hizo zote si za maana, itisha pesa, itisha pesa.
Pesa gani naitisha?
Ah, pesa zako zenye unadai.
Itisha pesa gani na wewe naye?
Kwanza mimi sikujui kwanza.
Sina pesa.
Sikujui.
Umeshanijua.
Usimjue.
Una
Whether you're my mom or you're not my mom, whether you're my I don't
Sasa unataka tufanye DNA ndio uamini?
Shut up.
Tufanye DNA?
Nyamaza. The only person hapo mwenye anaweza nisaidia ni daktari.
Ah.
Ni mimi. Wacha hivyo venye unasema eti mtu anaweza kukusaidia ni daktari.
Nisaidia, na utanisaidia.
Ni mimi ndio naweza nikakusaidia.
Mimi ndio mamako mzazi. Mimi ndio mamako mzazi, nilikuzaa mimi, nikakupatia jina Jimmy mimi.
Hujalelewa hapa. Jimmy, hujalelewa hapa. Hujui mambo ya hapa.
Situation ina happen hapa na situation zenye zili happen huko nyuma. Siwezi jua kama wamama wawili wamepanga.
Hakuna kitu kimepangwa.
Just shut up. Ndo wachukue vitu zangu sasa vizuri. Sasa tena anakuja kuniambia ni mamangu. Sasa who will I trust? Who will I ever trust? Like so next tena mnataka kuniambia tena
Unataka tufanye DNA ndio ukuwe na
Sasa saizi kama huyu ni mama yako ushamjua, sawa? So from there nataka sasa Angel ajue, nataka nitafute Patrick.
Hata kuja nikuonyeshe mapicha.
Nitafute na Angel.
Niko na picha zake nikimbeba akiwa mdogo. Akianza kutembea niko na picha zake.
Mimi naye siwezi mng'ang'ania. Huyu ni mtoto wa dada yangu. Si mtoto wangu.
Ulikuwa unamtumia tu kupata pesa bila kuambia sister yako.
Sio kwamba nilikuwa namtumia. Pia wewe unakuja na lugha nyingine ambayo haina maana. Sijui mimi niko na ubaya gani na wewe. Jimmy, Wewe ni mtoto wa dada yangu.
Mimi si mtoto wako. Mimi si mtoto wako, si ndio?
Siwezi mnyang'anya huyu.
Sikia, mimi si mtoto wako, si ndio?
Wewe ni mtoto wangu lakini mtoto wa dada yangu.
Nataka tusikie. Unasema mimi si mtoto wako, si ndio? Last time ulikuwa unasema mimi ni mtoto wako na mali zangu ni zako. So I just need those my
Mtoto wa dada yangu ni wangu, mtoto wangu ni wa dada yangu. Ni nini mbaya na wewe?
Itisha pesa zako wewe nawe.
Sasa mmerukana na sister yako. Mmerukana.
Si alikuwa anakula peke yake, anipatie hiyo.
Si mnakulaga za Angel.
Kwani pia Angel anakugawia? Angel ukugawia na ananigawia. Mbona hii wewe unakula peke yako? Na tumekuwa tukishirikiana.
Haikuwa na maana. Ulimkataa Jimmy, uliniambia kwanza wewe hutaki mtoto kijana. Kwani nataka niseme hayo yote? Si uliniambia hivyo? Hutaki mtoto kijana.
So tena hataki tena. Au unasema huko na uwezo, huko na uwezo tena.
Kwa sababu wewe elewa, elewa.
Ngoja.
Elewa, wacha kuwa mkali na wewe. Ulikuwa unataka nifanye nini?
Uwezo. Bro amesemaje?
Sikuwa na uwezo, ni kweli.
Ngoja, amesemaje?
Na nikamwambia Sikia.
Salome, ukweli usemwe.
Ngoja, madha amesemaje?
Mimi sijasema Salome, lakini ulisema. Ulisema hutaki mtoto kijana.
Nilisema sitaki, sikuwa na uwezo. Na nikasema sitaki mtoto kijana. Kwa nini? Akikuwa mkubwa lazima nimtafutie shamba. Unaona? Lazima ni nyamaza niongee. Lazima nimtafutie shamba, si ndio?
Tulia.
Sasa utanunua shamba hata 10. Nikasema sitaki mtoto kijana kwa sababu mtoto kijana lazima nimtafutie shamba. Unaona? Mtoto msichana atakuwa olewe. Unaona? Majukumu yangu ni kumlea akue, akifika umri aolewe. Kijana lazima nimtafutie shamba, nimsaidie aoe. Unaona? Na wakati huo sikuwa najiweza na sikujua kama nitakuja kufanikiwa. So usinikasirikie. Mimi nikaona mali kwa sababu ya hiyo masababu nimekupatia na nikakupeleka Children's Home.
Kwa nataka mtoto kijana. Nani amekwambia lazima ukue, nani amekwambia lazima ukue tuna land ndo nini?
Ungekaa wapi kwa hewa? Ulikuwa unataka kukaa kwa hewa?
Kwani ulikuwa umenilea aje kwanza? Ulikuwa unakaa wapi? Ulikuwa unakaa kwa lodge?
Nyumba za kukodisha za shida, leo hujalipa unafungiwa.
Sasa niko sawa.
Sasa unapaka makeup uko vizuri.
Sasa niko sawa kabisa, siwezi complain, niko sawa.
Arudi tu mlee. Jimmy arudi tu kwa dadangu, waende wakaishi na dadangu tu vizuri, wakaishi na dadangu vizuri.
Arudi kwa nani? Arudi kwa nani?
Mimi nikiendelea na biashara zangu.
Arudi kwa nani? Arudi kwa nani?
Sasa nataka
Na pesa zetu utupatie.
Nirudi kwa nani?
Pesa zako, pesa zenu gani?
Zile umekuwa ukipewa na mtoto wangu.
Bro, unajua vile nimeteseka wewe? Unajua vile nimeteseka wewe? Unajua vile bado nateseka?
Jimmy, hakuna mateso, umeteseka. Kama hata si mimi usingekuwa umefika Qatar.
Ngoja, ngoja. Unajua vile bado nateseka bro?
Ni nini unajisumbua wewe?
Bro, wewe kati ya wewe na mimi.
Ukituma watu wa mateso ni gani?
Nakuulizaje?
Kati ya ngoja, usinishike tafadhali.
Wewe ni mtoto wangu.
Usinishike bro, kama just because of your age ningekupiga.
Upige mamako, upige mamako.
Unaweza piga nani? Upige nani? Upige nani?
Bro, ukiangalia, wewe ukijiangalia wewe na uniangalie, nani anakaa pesa hapa?
Huwezi piga dadangu.
Sasa hiyo
I'm just asking you a question.
pesa unajua inaonyeshangi bro.
Ni sawa, haionyeshi, lakini mtu akituona sisi wawili.
Huyu naye ako na pesa ametoa wapi?
Si uko
Huyu hana pesa, ni udaku. Huyu amejaza udaku.
yeah, mimi sina bro.
Unaona vile niko? Unaona vile niko sahi?
Uchunguzi wa kuchunguza vitu zenye hazifai.
Unaona vile niko sahi? Na kata mtu mwenye alikuwa Qatar.
Kwani pesa ulipeleka wapi?
Muulize. Wanakula Marita.
Dadangu. Ukanigeuka.
Nilikugeuka wapi? Ulikuwa wewe?
So
Ulikuwa wewe ndio Jimmy?
Ukakula pesa za mtoto wangu ukinyamaza tu mpaka umemfilisisha.
Hakuna mtu aliyemnyang'anya mtoto wako pesa.
Hana.
Hebu ona huyu.
Anasema hana pesa. Ninyi ndio mko na pesa.
Sasa ni shida yangu, ni shida yangu.
sasa acha nikuulize. So after huyu kuzaa nani Angel ndiye akakuja kazaa Rita.
Mimi ndo nilizaa huyu kwanza. Wakati nilikuwa na huyu mtoto, huyu ako na mtoto. Lakini alikuwa na mimba ya Angel.
Ya Angel.
So
Hiyo Angel sasa, hiyo mimba ya Angel sasa ndio ilikuwa ya Patrick.
hiyo mimba ya Angel ndio ilikuwa ya Patrick.
Wewe una uhakika?
Endelea.
Lakini hiyo wakati alikuwa na Patrick. So na assume hiyo mimba ilikuwa ya Patrick. After azae Angel, na tukagundua Patrick hana uwezo,
Ukaniambia.
mtoto wake akiwa tu mdogo huyu Angel akashika mimba ingine ya Rita.
Ya Rita.
Sasa hangeweza kuwa na watoto wawili na mimi hata sina wowote.
Ukachukua Angel.
Tukaelewana anipatie Angel mimi nile, akizaa Rita yeye amlee Rita.
Yes.
So mimi nilikuwa na msichana moja na yeye msichana mwingine, lakini huyu tulikuwa tumempeleka kwa children's home. Tulikuwa tunajua hawa wasichana wakikuwa wakubwa tutawalea waolewe. Unaona?
But sasa hivi mnawatumia kupata pesa.
Msichana
Wako sawa, wako sawa. Ni nini nakusumbua?
hata akiolewa si ni pesa analeta kwao.
Basi mnaona kwa na baba yao.
Huyu babake anamsaidia, tumemwonyesha babake amsaidie.
Angel.